Karama hauchagui. Karama haufungi na kuomba ili Mungu akupe karama ya kutenda miujiza. Hauombi, unapewa. Na hauchagui, unapewa. Sasa kanisa la Mungu kwa muda mrefu sana limekuwa katika mafundisho ya kwamba ukisha okoka au ukisha wekewa karama, ukiokoka unasubiri Roho Mtakatifu akuwekee karama, alafu unasubiri Roho Mtakatifu aanze kuzizilisha zile karama zianze kufanya kazi without your knowledge. Mungu hatumii robot. Anamtumia mwanadamu mwenye utashi, mwenye akili, mwenye uelewa, anayeweza kuconnect kwamba hiki ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuchochea.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unapoijua karama yako na kuitumia, utakuwa wakili mwema wa Bwana. Utakuwa wakili mwema wa Bwana. Maandiko yanasema itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Unapoitumia karama yako unakuwa wakili mwema, unakuwa a good representative of God in this world. Unakuwa mwakilishi wa Mungu mzuri katika dunia hii kwa sababu umeitumia karama. Na jambo la tano, unapoijua karama yako na usiitumie, unakuwa wakili mwovu. Unapojua karama yako na usiitumie, unakuwa wakili mwovu mbele za Mungu. A bad representative. Yaani we ni balozi umetumwa kuiwakilisha nchi, lakini ukifika kule unaiwakilisha nchi vibaya. Ukifika kule badala ya kusema mazuri yanayohusu nchi yako, ukifika kule unaiponda. Nawaambia wahisani, aisee, msipoteze hela zenu. Hamna lolote. Watu wanakula hela za miradi. Huu mradi mnaosema wa ukimwi utaishia midomoni mwa watu. Fulani kajenga nyumba kule, hela ya mradi. Fulani kajenga kule, hela ya mradi. Yaani ulichotumwa sicho unachoenda kuongea. Unaitwa wakili mwovu. Unaleta uongo, unaleta uchochezi, unaleta usuda. Maandiko yanasema karama uliopewa usipoitumia unakuwa wakili mwovu mbele za Mungu. Na jambo la sita, unapokuwa hujui karama zako na hazitumiki, unapoteza baraka zako kutoka kwa Bwana. Unapokuwa hujui karama zako, karama zenyewe huzijui, kwa hiyo of course kama huzijui huwezi kuzitumia. Kwa hiyo unapokuwa huzijui karama zako na hazitumiki, baraka zako unapoteza baraka zako kutoka kwa Bwana. Kuna package ya baraka ambayo mtu anapewa kwa kutumia tu kipaji, amini karama. Kuna package ya baraka za kimbingu ambazo unapewa kwa kutumia tu karama uliopewa. Kuna favor ambazo unapata, kuna mvuke wa baraka ambao unakumwagikia kwa sababu ya matumizi ya ile karama, inakufanya upokee baraka za Mungu kwa sababu umepewa kuifanyia kazi na unaifanyia kazi. There's a package you get. Lakini unaposhindwa kuifanyia kazi ni kinyume chake. Ina maana kuna baraka unazipoteza Kwa kutozitumia zile karama zako. Na jambo la saba, ndani ya karama kuna neema. Ndani ya karama kuna neema mbalimbali za Bwana ambazo unazipata kutoka kwa Bwana mwenyewe. Tafsiri ya neema ni kibali, ni upendeleo usiostahili. Unapozitumia karama zako kwa Mungu alizokupa Mungu, unapata upendeleo usiostahili, unapata favor. Na ndio maana maandiko pale, haya yote ninayachambua kutoka kwenye hilo andiko nimekusomea hapo juu la Petro wa kwanza 4:10, ndio nachambua mambo yake hapo. Maandiko yanasema ukiwa wakili mwema unakuwa wakili mwema wa neema mbalimbali za Mungu. Unapokuwa wakili mwema, kuna neema mbalimbali za kimungu ambazo zitaambatana na wewe kwa kuwa tu wakili mwema wa kutumia karama za Mungu. Na jambo la nane, wewe ni wakili wa karama za Mungu. Usipozitendea kazi, Mungu ataziondoa karama hizo na kumpa mtu mwingine. Jana nilikuwa kwenye conference moja ya kule Marekani, nikiwa hapa lakini kulikuwa inafanyika online, nilikuwa naisikiliza usiku saa 7, na alikuwa anafundisha Dr. Maxwell, na moja ya pointi ambayo alizungumza akasema, if you don't use your opportunity, somebody else will use. Ukipata fursa na usiitumie, fursa haipotei. Somebody else, kuna mtu mahali fulani ataitumia hiyo fursa ambayo wewe kwako umekosa. Somebody else ataitumia. Mwaka jana wakati naenda Marekani, siku ile inayoondoka Disemba, ikaingia simu wakati mimi niko kwenye gari naenda airport na niko na mke wangu. Ikaingia simu ikinitaka nijiandae. Kwanza wakaniuliza una visa? Nikamwambia ndio. Iko valid? Ndio. Wakasema jiandae in few days, iko kama siku 4-5 hivi, kwamba tunataka ukatuwakilishe kwenye kongamano fulani hivi New York. Nikamwambia hivi ninavyoongea niko kwenye gari naenda airport na ninakuja huko kwa Marekani. Au basi tafadhali ukifika basi hizo tarehe tayari niko mahali fulani, sitaweza. So wakachagua askofu mwingine kwamba ndio akawakilishe, na yule askofu akawa yuko tayari, ila akawa hana visa. Na unajua huwezi kupata visa kwa siku 4. Kwa hiyo opportunity ipo, imetokea, imekufuata mpaka mlangoni, imekusogelea. Usipoitumia haipotei. Somebody else will use. Na ilikuwa ni safari ambayo unalipiwa tiketi ya ndege, unalipiwa hoteli, kwa kule New York unalipiwa hoteli, wanakufuata wenyewe airport, hotelini unakaa, unalipiwa chakula na kila kitu, na vijiela vya shopping na matumizi, unapata na vya allowance. Yule bishop akashindwa, akapewa bishop mwingine watatu, akasema passport ninayo ila visa ngoja nika apply. Huwezi ku apply visa katika siku 4 ukapata. Sasa katika kuendelea kuwasiliana, sasa wakaniambia we unamjua nani mwingine ambaye ni mchungaji ambaye right now, yani hivi ninavyoongea ana visa mkononi? Nani unayemjua sasa hivi? Nikasema namjua mmoja anayo. Nani? Nikasema anaitwa Mchungaji Subira. Na uhakika anayo visa. Mke wako iko tayari tayari.
Basi mwambie aje achukue hiyo nafasi. Tarehe 25 Disemba, mke wangu, mimi niko kule, mke wangu naye akaingia ndege, mimi niko Dallas, yeye akaenda New York. Hiyo ilikuwa ni opportunity ya mtu mwingine, ilikuwa ni fursa ya mtu mwingine, lakini kwa sababu alishindwa kuitumia, Dr. Maxwell anasema if you don't use your opportunity, somebody else will use it. Usipotumia fursa yako itatumiwa na mtu mwingine. Usipotumia karama ambayo Mungu amekupa, haitapotea kwamba iishie hewani. Mungu anaichukua, anaipeleka kwa mtu mwingine, na kule inafanya kazi, inaendelea, unabaki empty, tupu. Hilo jambo la kwanza katika utangulizi. Jambo la kwanza, lakini lina mambo 8 chini yake, ndio hayo nilokutajia. Jambo la pili, kwa wale ambao hawana uzoefu wa kuandika, kwa sababu uko na mwalimu, la kwanza nimesema ni kuondoa tongotongo za kutojua karama zako. Sasa katika kuondoa tongotongo nimekusomea andiko na nimekupa mambo 8 chini yake. Na jambo la pili, ugunduzi wa vipawa na karama. Jambo la pili, ugunduzi wa vipawa na karama. Na ninaanza na andiko tena kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 4, sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi ule wa 11. Maandiko yanasema, basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu. You see, ni ufunuo. Ufunuo maana yake ni kitu kilichofunikwa, sasa kinafunuliwa, ndio kinakuwa ufunuo ulio wazi. Ndio maana kile chombo kimefunuliwa, unaweza kuona kilichopo ndani. Sasa mwanzoni nilisema kila mtu akiokoka anapewa, lakini unapewa package ambayo unatakiwa ufunue mfuniko. Unapewa box ambalo unatakiwa, bwana, humo ndani kuna karama zako, funua, zigundue. Kwa hiyo anayetoa ni Mungu, ni Roho wa Mungu, lakini anayezigundua na kuziweka wazi au kuzifanya zianze kufanya kazi sio Mungu, inakuwa ni wewe sasa. Kwa ndio maana maandiko yanasema mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wakati wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mmoja hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi zote hizi huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia mtu peke yake kama apendavyo yeye. Jambo la kwanza nataka uandike chini ya jambo la pili. Mojawapo ya ugunduzi wa muhimu kwa kila Mkristo ni kugundua karama zako ambazo Mungu ameweka ndani mwako. Mojawapo ya ugunduzi muhimu wa kugundua Wa Mkristo, katika maisha ya Mkristo ni kugundua karama ambazo Mungu ameweka ndani mwako. Mungu ameweka nini? Karama hauchagui. Karama haufungi na kuomba ili Mungu akupe karama ya kutenda miujiza. Hauombi, unapewa. Na hauchagui, unapewa. Yaani Mungu anafanya searching katika ramani ya maisha yako kabla hujazaliwa, utakapozaliwa mpaka utakapokufa. Nini utakacho accomplish katika dunia hii, nini ambacho utakitekeleza katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaamua kulingana na ramani ya maisha yako ni karama gani akiiweka ndani mwako itaweza kujenga mwili wa Kristo vizuri na ukafaidisha kanisa la Bwana. Kwa hiyo sio kile ambacho wewe unakipenda, bali kile ambacho Roho mwenyewe anakipenda. Anafanya nini? Anakiweka ndani mwako. Sasa kanisa la Mungu kwa muda mrefu sana limekuwa katika mafundisho ya kwamba ukisha okoka au ukisha wekewa karama, ukiokoka unasubiri Roho Mtakatifu akuwekee karama, alafu unasubiri Roho Mtakatifu aanze kuzizilisha zile karama zianze kufanya kazi without your knowledge. Mungu hatumii robot. Anamtumia mwanadamu mwenye utashi, mwenye akili, mwenye uelewa, anayeweza kuconnect kwamba hiki ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuchochea. Kwa hiyo tunachofanya sisi sio kuingiza karama ndani mwetu. Ni kuchochea karama ambazo tayari zimewekwa ndani mwetu, lakini hatuzichochei mpaka tuwe tumezigundua. Na ndio maana mpaka tunapofikia mwisho wa somo hili, kila mmoja hapa atakuwa anajua karama yake ni ipi. Kila mmoja hapa tunapomaliza somo hili, hakuna mtu ambaye hatakuwa amejua karama yake. Labda tu uwe kwamba hujahudhuria darasa. Usipohudhuria ndio utabaki kwenye ule mfumo wa kuendelea kumsubiria Roho Mtakatifu mwenyewe aje aanze kukwambia wewe karama yako ni ya unabii, kwa hiyo anza kufanya 1 2 3 katika kutoa unabii. Wewe karama yako ni neno la maarifa, kwa hiyo anza kufanya 1 2 3 ndio uanze kutoa neno la maarifa. It will never happen. Haitasubiri kwa sababu ni ufunuo. Ufunuo lazima ufunuliwe. Kwa hiyo Mungu anaweka, lakini anakuachia wajibu wa wewe kutafuta, kumuuliza Mungu, hii inafunuaje? Hii ni nini hii ambayo umeweka kwangu? Hizi process zote za kutambua karama mpaka kuja kujua kwamba mimi na karama ya uinjilisti, mimi na karama ya unabii, mimi na karama ya nini, hizo zote process ziko kwenye somo, mtiririko wa somo. Kama sema leo nakupa kutu utangulizi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.